Katika akili zetu, kumbe mambo wamesahau. Bwana asifiwe. Sikiza nikwambie, mtumishi wa Mungu Petro anampenda sana, maanake yeye akiwa na jambo alikuwa hawezi kutulia. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo aliyaona ni magumu katika maisha yake, akasema kwamba lazima nimuulize Yesu, maana yeye anaufahamu kidogo. Bwana asifiwe. Maanake nakumbuka pengine walikuwa wamekwasana na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Akakumbuka mimi ninatembea na Yesu Kristo, ni lazima nimuulize hayo mambo ananifafanue vizuri zaidi. Akamuuliza, Rabii, mtu akinikosea nafaa nimsamehe mara ngapi? Bwana asifiwe. Nampenda Petro maana Petro alikuwa nyamanzi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuwa haweki kitu hapa, ni mtu alikuwa anatoa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia, sikia nikwambie, sikuambia muwasamee mara saba peke yake, lakini muwasamee mara saba 70. Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka nikwambie, kunao watu umeweka katika maisha yako, kunao watu umeweka katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo mimi naona hao watu waachilie. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi Mungu anafunga milango kwa sababu tumekataa kusamea. Anasema ya kwamba kama hamtasamea watu mliowachukia, na mimi nitafunga milango yangu, hamtafanikiwa. Bwana asifiwe. Usiku wa leo naomba uende waachilie hao watu mara moja, na Mungu atafungua milango yako. Bwana asifiwe. Mara nyingi tumeishi na maisha magumu, tumeishi na maisha ya ufukara, tumeishi na maisha ya kubahatisha bila kujua ya kwamba kunao watu tulioweka katika akili zetu. Unasema ya kwamba mimi yule lazima atalipa kisasi, yule alinikosea, yule alitukana mtoto wangu, yule mume alinisalisha akaniacha, lazima nitalipa kisasi. Na Mungu anasema ya kwamba mimi nitafunga milango yangu. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa leo naomba kuwaachilia hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wako wa kufunguliwa, ni wakati wako Mungu afungue milango yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uachilie hao watu usiku wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka yule mama ulisema ya kwamba alikuja akanidai vibaya? Unakumbuka landlord juzi ulimwambia ya kwamba lazima mzee nitalipa kisasi maana umenifungia. Sikiza nikwambie, uokovu lazima urudi kama mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Ukigonga mtoto mdogo hivi hapa, ukienda kule ukirudi bado anakuchekea. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie ya kwamba kunao hata wanawake wanapitia maisha magumu. Bwana Yesu asifiwe. Dada mmoja anasema ya kwamba mimi nikiwa nasoma babangu alinirebu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikasema babangu, yani anaelezea katika historia yake, anasema kwamba nilipokuwa mtoto mdogo nikikuwa tu hivi, kuna wakati babangu alinirebu. Sikuambia mamangu, lakini hayo mambo yakakaa kwa akili yangu. Nikasema huyu mzee ni kama mnyama, sitawahi kumsamea. Nikasema kwamba akinisomesha nikimaliza sitawahi onekana hapa nyumbani. Sikia nikwambie, uokovu lazima urudi kama mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mambo ulikuwa umeweka katika akili yako ya kuchukia watu, nataka utafakari maisha ambayo unaishi. Nataka utafakari maisha ambayo unaishi. Wakati mwingine Mungu anaweza kuja madhabahuni kutufungua, lakini akifika kwa mchungaji, mchungaji akiachilia neema, kumbe wewe kuna watu ulikusanya katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa leo achilia watu na Mungu afungue milango yako. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda Petro maana yake hakupenda kuweka hiki kitu moyoni. Labda kuna mtu alimkosea, akamwambia Yesu, ndugu yangu akinikosea mimi nafaa nimsamehe mara ngapi? Maana yake pengine kama mwanadamu Petro alikuwa amepitia maisha magumu na ndugu yake, wakitukanana, wakiambiana mambo magumu, wakiambiana mambo ya matusi. Lakini napenda Petro, maana yake alikuja wazi akasema ya kwamba, akamuuliza Rabii, mtu akinikosea nafaa nimsamehe mara ngapi? Yesu akamwambia, sikia, hata sio mara saba tena, ni mara saba 70 tena kwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umewasamehe mara ngapi? Wewe ni yule ambaye unasema kwamba namsamea lakini sitawahi sahau. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni yule ambaye unasema namsamea lakini sitaki kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba ukimsamea ndugu yako lazima utasahau. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tubebe msalaba mzito wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Nampenda Yesu Kristo maana akiwa msalabani wakampiga mpaka wakamdunga mkuki, lakini hivyo hivyo akasema kwamba Baba wasamehe maana wajui watendalo. Bwana asifiwe. Alikuwa anatufundisha sisi Wakristo ya kwamba mtu akikukosea sio umweke katika moyo wako, si umweke miaka na miaka, lazima uachilie, maana Mungu anaenda kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua katika Kila siku ni lazima wakati mwingine unajibishana na mtu vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema katika Luka ya kwamba ukiwa unaishi katika huu ulimwengu, mpendwa, lazima utakwazwa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utakwazwa. Haleluya. Wewe unaishi na wanadamu, lazima utakwazwa. Haleluya. Haleluya. Wakati mwingine landlord atakuja tu akufungie nyumba. Unajua wakati uliokoka wewe ulianzisha vita na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima imani yako ipimwe vizuri. Na wewe unaanguka kwa mtihani, unasema kwamba watu wamenifanyia hivi, ni lazima mimi nitawachukia. Bwana asifiwe. Na Mungu anasema na mimi nitafunga milango. Bwana asifiwe. Mtaniita sitaitika. Bwana asifiwe. Mtaita sitaitika. Mtaomba sitawapa. Bwana asifiwe. Kwa sababu tumechukia watu tukakataa kuwasamea. Roho zetu zimekuwa kama shimo la tewa. Roho zetu zimekuwa kama